Kwa majina naitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge ninayemaliza muda wangu na mbunge ambaye nimeomba tena ridhaa ya kuwaongoza wananchi wa jimbo la Ikungi Magharibi. Kwa kweli nikiri nimekuwa miongoni mwa wapiga kura wa mwanzo kabisa katika kata yetu ya Sepuka hapa nyumbani mahali nilipozaliwa. Kwa kweli nikiri kampeni, nikiri uchaguzi wa mwaka huu umekuwa uchaguzi wa tofauti sana. Kwanza umati wa watu ambao tumeushuhudia katika mikutano ya kujitambulisha kwa wajumbe wa mikutano ya halmashauri kuu za kata is amazing. Kwa kweli sijawahi kuona hii hali ya mwitikio wa namna hii, lakini angalia hata leo kwenye zoezi la upigaji wa kura, angalia umati huu mkubwa sana uliojitokeza. Kwa kweli jambo moja mimi naweza kusema kwamba hii inaashiria kwamba kwanza watu wana mapenzi makubwa sana na Chama cha Mapinduzi, lakini pili watu wana hamasa kubwa sana ya kuja kupiga kura kwa sababu ya kazi kubwa ambazo nasema kabisa ya kwamba zimefanywa na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Nasema mimi nimeshawahi kuwa mkuu wa wilaya, nimeshatumikia nchi kama mkuu wa wilaya Kisarawe na Igunga. Nikiri kwa dhati ya moyo wangu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, maendeleo aliyoyafanya kwenye hili taifa hasa huku vijijini hayaelezeki, na ndio maana mnaona hamasa hii kubwa. Hii hamasa ni kubwa sana. Mimi nimeshakuwa mbunge, kama nikichaguliwa tena hichi kitakuwa kipindi changu cha tatu. Lakini hii hamasa kwa kweli hatujawahi kuiona, na hii inatokana na mapenzi makubwa ambacho Chama cha Mapinduzi watu wanacho kwa chama chetu. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza sana taasisi za kidola, TAKUKURU na vyombo vingine vya kiusalama vya nchi yetu kwa kusimamia maadili, kusimamia miiko. Sijawahi kuona uchaguzi uliosimamiwa katika misingi ya integrity kama huu uchaguzi. TAKUKURU kila mahali wametapakaa, kila kata, kila kijiji wamekuwa wakimonita wagombea, na pale wanapoona kwamba kuna viashiria vya rushwa wamekuwa wakichukua hatua za haraka. Mimi nasema kwamba nawatakia uchaguzi mwema, nawatakia wananchi wangu uchaguzi mwema, wakafanya maamuzi yatakayowapa kiongozi bora atakayeweza kuwajali na kuwahudumia katika kipindi cha miaka 5. Asante sana.